So straight up kwenye kile ambacho tumekuandalia kutoka hapa Bongo, of course mambo ni mengi naweza nikasema, na vituko haviishi jamani mjini. Kadri siku zinavyozidi kuendelea kuna mambo mengi sana yanazidi kuibuka. And today tupo na miongoni mwa wasanii wakongwe kwenye upande wa muziki wa taarab. Namzungumzia Prince Amigo ambaye amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV na ana mengi ya kutoa kwenye kifua chake. Mojawapo ni kuhusiana na AT. According to him, anadai kwamba AT ni mtu ambaye ana maneno mengi sana, anaongea sana, lakini hamwezi kwa lolote, kwa chochote. Tukija kwenye upande wa muziki, yeye ndo msanii ambaye anafanya vizuri ukizungumzia kwenye upande wa muziki wa taarab pamoja na miduara, that type of music. Kwa hivyo msikilize hapo akiwa anaelezea zaidi.
Eti mimi namheshimu kwa nafasi yake. Namkubali na namheshimu sana na ni mmoja wa shabiki zake, yani mimi kama mimi ni mmoja wa shabiki zake. Mimi namrespect kama brother. Ila sinifananishe na mwimbaji yoyote Tanzania wa taarabu, yoyote, yoyote, yani yule yoyote. Mimi simhofii mtu kwa chochote katika maisha yangu kwa sababu nguzo yangu kubwa ni Mungu na mama yangu mzazi. Yani hawa ndo nitaweza kuwahofia kwa 100%. Lakini mwanadamu ambaye tumeumbwa wote na udongo mchafu na Mwenyezi Mungu, siwezi kumhofia. Siogopi chochote yani katika maisha yangu. Mtu hata nizungumzieje, awe nani awe nani awe nani. Kama mtu karudi mjini, mimi narudi kijijini, afu tunapambana. Tunalima mazao huku anapiga kazi. Sawa eh? Najua Wazanzibari sifa kubwa hiyo, Wapemba. Lakini mimi Mzaramo. Nenda kwetu Msanga Mangungu, nenda Bagamoyo. Nimefanya mziki na wazee wakongwe wale, wakongwe kabisa, makonki wale. Mimi mdogo kupitia the East African Melody, Segere, mpaka nakuja naingia Jahazi Modern Taarab kabla ya kuanzisha bendi yangu. Nimefanya kazi na watu wakubwa, makonki wale wenyewe makonki yani, kama uchawi wao wanaufuga. Atanisumbua huyo mwembamba kama mimi. Tatizo mzee mwenzangu.
Unasema?
Tatizo mzee mwenzangu. AT hawezi kunifanya chochote honestly. Kiuchawi? Mimi mwanga mpaka natisha. Wewe jiulize mpaka leo nimestiki kama nilivyostiki na bendi yangu nilivyosimama pa 3 years. Mdogo na nimekomaa na bendi na ndo bendi bora sasa hivi inayosumbua mjini, first class modern taarab, na nawabishia kweli kweli yani. Afu sina hofu na yoyote yani. Oh, utanisumbua wewe tu, sijui unaimba mduara she. Ambao muziki ambao mimi naweza kufanya kuliko wewe unavyofanya. Tuheshimiane bwana bro. Huu muziki sio kule nani, mwisho wa siku watu wanaweza kunani vitu vingine, unajua muziki wake huku hatuimbii pua, huku tunatumia tumbo afu tunaita kifuani afu tunamsikia Amigo anaimba. So tunatoa bana, hakuna huku. Huku namuonyesha mtu kile kitu unacho afu live. Sasa unaona nitashindana na mtu ambaye anaimbia kwenye CD.
Msikilize hapa vile anavyojinadi na kujigamba na kujiita Diamond kwenye upande wa muziki wa taarab pamoja na muziki ya miduara, kwa sababu according to him Diamond anachanganya sana wasanii kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava. Kwa hivyo na yeye anajikompea naye ikija kwenye upande wa muziki wa taarab.
Unajua game nao ngumu. Nasibu kawafanya watu wasijue nini wanafanya unajua. Bongo Flava nimekuwa sasa hivi, yani lazima uangalie WCB, yani imekuwa ndo Bongo Flava. Sasa hao wengine akili zishapagawa unajua, yani akili zimekuwa kama watu hawaelewi wanafanya nini. Huo ndo ukweli bro. Na hii alivyofanya juzi show ya Simba ndo mama yangu kawaharibu wasanii. Sasa huyu IT anakuja anaongea kachanganyikiwa, hajui wapi atafanyia kazi yake. Atasikilizwa na nani? Nasibu ndo kashachukua mzigo wake, kakaa nao the king of Bongo Flava Tanzania na East Africa and Central. Mwamba kachukua. Kwa hiyo lazima msanii wa Bongo Flava kimoja, yani hawezi kuwa sawa bro. Pra, pra, yani hivi peperu yani papa papa. Hali ngumu bro. Na kule Zanzibar anapokaa mtihani urojo tu. Yani wa mduara anaofanya yeye. Awaulize watu mimi na kazi gani ziko baki. Amuulize mtu aitwa Moko kuna kazi gani iko kwake. Sawa. Wakaulizwe watu kwa watu, aulizwe Mensen kuna kazi gani zipo kwake. Akaulizwe Mbosso ambaye nimefanya naye nini mimi kabla ya hapo. Right?
Tulifunge hilo.
Wewe hatunafungaje huko babu? Wewe kamtafuta iti wako.
Alright, so and that's it for today my people. Asante sana kwa kutazama Refresh, lakini pia kwa kuchukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikuachie pia habari njema kutoka mtandao wa Vodacom kama ilivyo kawaida yetu, mtandao pekee ambao unakupatia mambo super, mtandao pekee unaokupa uhuru wa kuchagua kile ambacho wewe unajisikia, kile ambacho wewe unakitaka.
Vodacom wamekuja na kubwa kuliko na wanakuambia maliza mwenyewe, yani kifurushi chako bei yako. Kazi ni kwako sasa. Kwa mara ya kwanza Tanzania, Vodacom inakupa wewe mteja wake uhuru wa kujichagulia bando lako, lakini pia wewe ndio utaamua unataka nini zaidi, kama ni MB, kama ni dakika, kama ni message au combo ambayo inakuwa inachanganyika. Kisha utachagua kifurushi chako kiwe cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Alafu later on utachagua kiasi unachotaka kulipia. Kwa mfano, inaweza ikawa 1500, inaweza ikawa 1000, inaweza ikawa 2000, inaweza ikawa ni 10,000. Ni wewe tu kuchagua. Kujiunga ni kama kawaida, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu uchague ya kwako tu, then uchague jimixie bando, alafu unakuwa na uhuru wa kujichagulia bando lako linalokutosheleza wewe mwenyewe. Uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? And that's it for today. Asante sana kwa kutazama. My name is Aaliyah. Mega shout out to the man behind the camera, Onesmo. Bila kusahau my man Refresh producer CB pamoja na Dua Santana pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom.